For you. I know every time you hear a pastor is going to deliver a sermon, I see guys walking away, you know? I don't know why. I want to introduce to you someone I managed to come across. He's a pastor. Hallelujah. It's so inspiring. Now that this show comes on Sunday, I hope it's going to be a blessing to you. Ladies and gentlemen, introducing for the very first time, show your love for one and only Pastor Kuria. Pastor Kuria, karibu sana. Pigeni makofi. Pigia Pastor Kuria. Karibu sana Pastor Kuria. Thank you so much.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Amen.
Karibu sana.
Thank you. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Amen.
Thank you, Churchill.
Yeah. Karibu sana.
Thank you.
Karibu.
My name is Pastor Kuria na sijabeba Biblia nikupeleke biguni. Hata mimi sina haraka ya kwenda. Hii si ya kupeleka watu biguni. Hii ni meno ya kujua ni nini umewekewa biguni. Ukiwa hapa unaitisha. You get that? Mimi nitaenda biguni wakati nitazeeka, nikose anything, hata nikigara, I'm problem to that lady. Na by the way yako hapa, tuko na yeye. Huyu ndiye mke wangu. Simama Esther. Yes, mke wangu yule anajulikana. So what I'm saying, no, si mumemjua. What's wrong with you? Yes. Yes, ndiye huyo. Tuko na watoto watatu na ni wale wa my family member knows them. Na wewe mimi si Mungu, mimi ni mankushi, ni Mungu amenifanya pastor. Sasa sitaki mambo ingine mimi. Don't look at me kama mimi ni Mungu. Kijana mmoja aliniuliza, demu mzuri akipita unaweza angalia? Nikamwambia naweza ona, kuangalia ni my choice. Yeah. Tusijifanye. I hate pretenders. They are worse than murderers. Kwetu kanisani ukija pale Bruce Spring, ninahubiria huko Bruce Spring na wanatoa sadaka vizuri na ni mimi ninakuraga. So what I'm you see? Yeah. The Bible says, mtu akule jasho. Nikihubiri nani anatoa jasho? Nikikula bona muna shida. Okay. Unajua kanisani hata watu wananiulizaga, pastor, si utuombee tupate pesa? Hiyo itakuwa uongo. You need money, do four things. Number one, work. Number two, work. Number three, work. And number four, work. Money is a reward after solving somebody's problem. Na mimi siobei watu. Tujipeleke sote kwa Mungu. Wewe ukipewa endaga, mimi uniache. Mimi no. Mimi siombi. Biblia inaongea mambo matatu. Omba na uta, ukinyimwa tafuta na uta, ukikosa kabisa goga goga na utafunguli. Na mambo hiyo kwanza kuomba ndio kiroho. Hii ingine mbili ni hapa. Ya, ni utafute. Ni hapa. Faith sio uchukue karatasi uende kwa buchere ya wenyewe usimame bali na useme Baba nimeamini nyama kilo moja Baba ikuje. Let me tell you, ladies who are here, wengi mtazeekea kanisani, utazeekea huko ukigoja Mungu akuletee.
Mahali wako. You go where they are. You go where they are. You go. You go where they are. Wanaume mlio hapa, your wife hayuko kwako because you are handsome. No, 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 no. It is because you know how to meet basic needs. If you don't have money, utaumwa hata na ubwa yako tu. You guys are doing good. Let's look for this thing. Jamani, let's look for this. Don't you? Oh, hauwezi pendwa. Hauwezi pendeka. Brother, if you don't have money, you have to look for money. Jamani, ile utajiri Mungu analetaka pole pole. Pole pole. Na wewe una save. Pole pole na una save. Pole pole na una save. When you do like that, at the end of the day, you have good money. And the Bible says in Proverbs 13 verse 22, good man leaveth inheritance to his children's children, but the wealthy of the wicked is in store for the riches. Hata tukikutana na wewe town, mimi ni unisalimie na uende. Na sitakagi Bwana asifiwe town. Saa ingine niko na deal, nafanya kideal. Hapana. Eh? Eh? Na wewe unakuja unanichomea picha. You know? Mambo yote si kiroho. Am I talking to somebody? Yeah. Kuna mambo ya hapa. Ukitaka msichana, omba na utoke nje utafute. Sio uombe ukiwa kwa nyumba, baba ninaomba unipe mke, alafu unakaa huko tu, mama tigeuka. They can't come. You must have the step of faith. Faith without steps is dead. Niko karibu kumaliza, nimebakisha 20 minutes. Musa alipotembea na watu milioni 3 wamemfuata hivi. Wakafika kwa maji. Akauliza Mungu, Ngai hadi hata kunaendaje Mungu? Huku ameniambia kuna maji wewe. Na wewe ndiye tunaendaga na wewe. Mungu akamuuliza Musa, umeshika nini? Si wewe huni ni mti. Akaambiwa nyoosha mti, patakuwa na njia. Sasa Musa alipofanya hiyo mti namna hii, maji ikageuka. Hata Musa mwenyewe akarudi nyuma kidogo. Akaangalia hii maji haijashikiliwa na kitu. Unajua ni mtu. Akaambia watu, ile njia mlikuwa mnataka ndio hii. Nyinyi ende. Hata yeye alikuwa wa mwisho wakati aliona maji hairudi.